Karibu Tabora, karibu Toronto.
Hiki kinachofanyika si tu kinatambulika tu hapa, ni kwamba Mheshimiwa Rais anakitambua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anakitambua. Sisi viongozi wa wilaya tuko pamoja na ninyi kuhakikisha kwamba tunajifanyia shughuli zetu kwa kile kidogo tunachokipata kwa ajili ya kujiletea maendeleo.
Tunaomba kupitia kwako utufikishie salamu zetu za shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo inamuia serikali yake na kuendelea kutenga fedha ambazo zinawasaidia wananchi hawa katika kumudu gharama mbalimbali za maisha na kuendelea kuishi kwa namna ambavyo inawafanya na wao waone faraja kwamba wanaishi katika nchi ambayo serikali walioiweka madarakani inawajali na kuwaangalia kwa jicho la upendo.
Kabla ya TASAF na maisha ngumu, sina nani, yani sina chochote, chakula ndani hamna, sina hata nani maksai ya kulima, yanategemea mkononi, yani na maisha ngumu, chakula yenyewe ya kuomba jirani jirani kila muda. Sasa hivi hamna shida, nanua mbuzi 29, sasa hivi nakuwa 50. Yani asante sana kwa TASAF kuboresha maisha yangu. Tunaomba ongeza posho langu nasonge mbele tena.
Mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa inayonufaika na utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati hapa nchini. Mfano ni ujenzi wa kipande cha tatu cha reli ya kisasa SGR kutoka Makutupora hadi mkoani Tabora chenye urefu wa kilomita 36 chenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 4 na unatarajiwa kukamilika Oktoba 2025. Licha ya kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi na shughuli zingine za uzalishaji mali kupitia sekta za uchukuzi na usafirishaji, mradi huu unatarajiwa kutoa fursa mbalimbali za ajira na uwekezaji kwa mkoa wa Tabora. Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa aliuzindua mradi huu Aprili 12 mwaka huu hapa mjini Tabora.
Kwa hivyo ndugu zangu, nitumie fursa hii kumtaka mkandarasi akamilishe mradi huu kwa wakati uliopangwa. Serikali tunayo pesa, hakuna sababu ya kuanza kusema hakuna pesa, hakuna hichi. Sisi tutakuwa wakali kwa sababu tunajua na uwezo. Wakifanya uzembe tutachukua hatua kali. Nitumie fursa hii pia kumtaka mtaalamu mshauri Korea Rail pamoja na TRC kuhakikisha mnamsimamia mkandarasi huyu ili akamilishe mradi kwa wakati na kwa kiwango cha ubora uliotakiwa. Wote watakaopata nafasi ya kusimamia mradi huu, ninawaomba sana muwe wazalendo. Ninaomba sana muwe waadilifu. Nendeni mkamsimamie mkandarasi. Kwa vile na sisi tuwe macho, tumsimamie mkandarasi, tupate value for money ambayo tumeweka kwenye mradi huu.
Viongozi wa serikali na wakazi wa mkoa wa Tabora wanaipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza mradi huu.
Na sisi kama Tabora tumependelewa sana kwa sababu baada ya hii Makutupora Tabora, kipingili cha 4 kitatuhusu Tabora, Tabora Isaka. Lakini kama haijatosha, mama akasema bado kuna Kaliua Mpanda na yenyewe inatuhusu Tabora. Lakini vile vile kuna Tabora Kigoma.
Tunaendelea kusimamia na kuhakikisha tunatimiza adhima ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha ujenzi wa miundombinu hii unatekelezwa kwa kiwango na thamani ya fedha kama siku zote ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akirudia hiyo.
Mradi mwingine wa kimkakati ni ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki la kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga. Mkoa wa Tabora utanufaika zaidi na utekelezaji wa mradi huu kwa sababu kituo kikuu ama kambi kuu ya kupaka rangi mabomba yote ya mradi huo kinajengwa katika kijiji cha Sojo wilayani Nzega. Mradi huu nao unatarajiwa kutoa fursa nyingi za ajira, usafirishaji, uchukuzi na utoaji huduma za vyakula, kazi ambazo zitaongeza pia ukusanyaji wa mapato kwa mkoa wa Tabora.
Tabora ndiyo katikati kati ya nchi za Burundi, kati ya nchi za Rwanda, Kongo, Zambia pamoja na Malawi. Tabora paistahili sasa kujengwa bandari kubwa ya kisasa ya nchi kavu. Nchi hizi jirani tunazijua siasa zake.
Mizigo yao inapokwenda huko ikiyumba, basi itawekwa kwenye magodauni yaliyopo hapa Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.